Junda TV.
Can you use the votes za Junda kunegotiate for development ya Junda?
Mm.
Huku Junda gavana inatakana afikirie tujengwe mpaka na hiyo cold storage ya samaki zile zinatoka huku Junda.
Mm. Mm. Mm.
Wale wamama wanakimbia kutoka Kujunda kwenda kununua samaki wapi, kama kule Sezaferi kule wapi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo fare wanaenda nayo, iwa if at all unaweza kuwa na storage huku, hizo samaki zinaletwa upande huu, si itasaidia hawa.
Mm. Mm.
Ile fare wanatumia kwa mambo mengine, kwa kununua maziwa ya watoto.
Mm. Mm.
Nataka kuacha legacy haya hapa Junda.
Mm. Mm.
Mtoto wangu siku moja mtu akimuona, mwambie babako alitusaidia hiki na kile.
Yes.
Kubadilisha pale mahali sio kubadilisha maisha yako.
Yes. Yes.
Wacha nikwambie, sio mambo ya kubadilisha maisha yako, ni kubadilisha maisha ya wananchi wasiojiweza.
Mm-hmm. Mm. Ya wananchi. Mm-hmm.
Wale wewe ni sauti ya wananchi.
Mm.
Junda TV.
Yes, good evening once again. Ibrahim Kennedy of Junda TV. Leo tumefanikiwa kuwa na kiongozi wetu ambaye ametutembelea katika studio zetu za Junda TV. Jambo la kwanza ambalo ningependa kuelezea wanajamii ya kwamba to subscribe Junda TV. Unapoiona pale katika eneo la YouTube, ukiwa imetumwa pale katika mitandao, jaribu uchukue pia ushare ama uiweke katika hali ya kulike na kusubscribe. Asanteni sana kwa jioni ya leo katika kiti moto ama tunakiita hot seat Junda TV. Tuko na kiongozi ndugu yetu mpendwa sana katika hii jamii na tunampenda. Karibu sana katika studio zetu ndugu yangu.
Okay, na asante sana Brother Ibra.
Yes.
I'm very much humbled and good evening to Junda people.
Yes.
Habari ya jioni wana Junda. Tuko mahali hapa kwa ajili yao.
Yes. Maybe mheshimiwa ungeeleza majina yako kwa sababu jamaa wanangoja kusikia huyu kiongozi ni yupi.
Okay.
Maana wanajua kwamba wewe ni kiongozi na lazima ueleze majina yako kwamba wewe ni nani.
Acha nianze hivi kwa kusema shukrani kwa Mungu kwa kufika siku ya leo na kufika kwa hii Junda Hot Seat TV, na whatever you are doing, let me appreciate.
Yes. Mm-hmm. Yes.
Ni kitu kizuri na pia itatusaidia upande mwingine kwa ajili ya maendeleo ya Junda.
Yes.
Kwa majina ni Gilbert Ongachi Nando, mimi ni mwana Junda, mkazi wa hapa Junda.
Mm.
Nimekaa hapa zaidi ya miaka 20 na Gilbert nimeoa, usiseme kiongozi hana familia. Niko na bibi moja na watoto.
Yeah. Okay. Oh, nice. Thank you. So mmesikia kiongozi ni mwanandoa. Nadhani hilo ndio jambo ambalo watu wengi wamekuwa wakilikwepa hapa katika studio zetu, lakini leo tumeona kiongozi ambaye amepata kuliweka paruanja kwamba yeye ni mtu wa familia na ni mtu ambaye amekamilika. Na pia amewaeleza kwa undani ya kwamba yeye ni mtu ambao ana watoto wake. So katika jamii ni baba, katika ulingo wa siasa yeye ni kiongozi. Haya kiongozi, nakuja kwako tena katika swali la kwanza ambalo ni swala la mambo na siasa.
Yes, asante, karibu.
Mimi najua kwamba kiongozi wewe ni mwanasiasa, na najua wewe ni mfanyabiashara mkubwa sana Junda. In fact, apart from the people who have invested, wewe pia umewekeza sana katika ili eneo letu la Junda, na nataka uniambie changamoto gani ambapo unaziona wewe ukiwa mfanyabiashara, especially like wewe ni director wa shule, wewe bado uko katika fabrications, bado kiongozi mmoja huyo huyo Gilbert bado anafanya is it electronics ama electrical?
Niko okay, if naweza ongelelea kidogo upande wa biashara, na nimeengage kwa biashara tofauti
Yeah. Mm. Yes. Yes. True.
na deal na mambo ya contracts, na deal na mambo ya maduka, maduka ya mobile accessories, kwa mambo ya electrical na fabrications na pia construction and na vitu zingine nyingi ama
Mm-hmm. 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 Okay. Mm-hmm. So mheshimiwa, ama kiongozi, unaposema kwamba una deal na hivi vitu vyote, how do you manage between the business and your working schedule? Because ukiangalia hizo biashara ambazo umezitaja ni nyingi sana, sio biashara moja, sio mbili.
Ni biashara nyingi. At the same time you are a politician. How do you manage? How do you balance between the business and the politics?
Politics na business na haya mambo yote ina involve a lot of things. There's also anxieties, kuna emotions and all these tuna systems naweka in place. One, kuna management ambapo mi am a director.
Yes.
I go through the files and the system also nime put in place to understand kwa upande wa duka, the stock level, the sales level, sales volume and all that.
Yes.
Na kuna watu nimeandika na wengi wao ni wanajunda. Na mbali na hiyo, najua unataka kusikia mengi, na pia because niko Junda and I care for Junda people in terms of employment na nini, nime attract also my friends.
Yes.
Tumeingia na friends, tuko kwa mambo ya biashara ya mafuta pia.
Okay.
Nimeleta jamaa, tumefungua kuna petrol station ni Junda. So wale wanafanya biashara kama bodaboda, magari pia wapate mafuta kwa karibu.
Okay.
Na mbali na kupata mafuta karibu, wale watu wa Junda wapate employment and such a like a business, unapata mali iko, kuna mali kama ilikuwa remote imeanza create another unaona, yes, unapata outlook inakuwa tofauti, ina attract also other businesses and utapata mtu kama alikuwa na duka pale haifanyi vizuri, when petrol station comes, kuna ule mwingine atafungua kwa M-Pesa, ataandika mwana Junda.
Yes. Yes. Section, Yes. Yes. Yes.
So when we think, we think widely. Mambo ya politics, mambo ya biashara, na hiyo biashara ina touch other people's hearts, also it creates employment.
Okay.
Yeah.
Okay, so siasa, upande wa siasa, how do you manage now that you have talked about the business? Tumesikia kwamba ameongea kuhusu biashara kwamba kazi hakuna, lakini kama tunaweza pata kiongozi ambaye anaweza create such a kind of opportunity katika jamii, ni kazi kubwa ambayo anafanya, si kazi ndogo. Hatuwezi kuunderrate kwa sababu ya kazi ambayo anaifanya. Na sasa katika siasa, how do you manage your politics?
Politics, unajua politics kuna watu mbali na mimi, mtu ni watu, niko na watu pia tunatembea nao, pia napata information na politics I create time because politics inahitaji engagement na watu wako, kwenda on the grounds to understand their needs, ujue ni kitu gani unaweza kuwa represent in case you are given an opportunity.
Alafu kuna hili swala mheshimiwa, wakati ukiwa unatafuta kile kiti cha Junda, nakumbuka wakati huo ulikuwa katika kile chama cha UDA.
Yes.
Katika zile nomination uliona kwamba zilikuwa fair ama zilikuwa unfair according to you at nomination level?
According to me,
Yes.
because in fact ni kitu imenichukua muda, lakini because ukienda kwa kitu you are always prepared for positive or negative, and na singependa mtu mwingine experience the same.
Yes. Yes.
During nomination it wasn't fair.
It wasn't fair.
Why I'm saying it wasn't fair, kupata umemobilize watu, watu wamekuja uko nao hapo, and you find that hawa watu hawako kwa list na watu mmekuwa mkivote on the same station for many years.
Yes. Okay.
Tunaona hiyo pia ni kitu ina down way in one way or another.
Yes.
Yeah, and also during the very day unapata karatasi zimechelewa and when zinafika hiyo siku unapata hata magari za kubeba hizo makaratasi haziko, wanaanza kutumia individual kubeba makaratasi na nini, and the same time unaona mtu your opponents, mtu anaingia kwa boot and imebeba zile material you are going to use. Anything can happen and it happened.
Yeah.
Yeah. I like being honest always, because integrity and accountability starts kitu kama ile. Ndio hizo ndio mistake inatakana zikuwe rectified.
Katika
I know in politics Is about competing about ideas, ideology, and everyone's opinion needs to be respected.
Mm. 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 Mm.
Yeah.
So it means ya kwamba the sum of the ballot paper were tampered with.
Were tampered with, and also this issue ya, najua ni mtu kama mimi napenda amani, na katika ile hali kulingana na my supporters ilifikia mahali they wanted to tamper with everything, ikue wacha ikuwe nullified because, lakini nikamwambia no.
Yeah. Yes. Mm. Mm-hmm. Mm. Yes.
Out of this inaweza leta story nyingi, ikakuwa mtu ameumia, na sitaki mwanajunda aumie, nake namhitaji kesho, na pia kwa shughuli ya kila siku ya kutafuta utapata amekuwa paralyzed, na kitambo tuanze kuendelea na hiyo, utapata vitu vingi zimesimama.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Mm. Okay. Okay.
So and also another thing, when this exercise ikifanyika, natakana also the opponents, unapata watu hata wasiokuwa hiyo chama wameingilia in this issue ya kusema about weak candidate ama nini.
Mm. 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 Eh, eh. Mhm.
Usiwahi underrate anyone, kwa sababu hiyo ndio kitu inatumika mara nyingi.
Mhm. Mhm. Mm.
Wacha let us vote this one, eh?
Mm. Mhm.
Ukipata huyu atakuwa weak, ndio huyu aweze kuingia, huyu wetu atapita.
Peter, yes. Yes.
Huwezi jua the strength ya mtu na huwezi jua watu wenye wako nyuma yake.
Yes. Yes, true.
Hiyo inatakana ieleweke kabisa.
Mm.
Such like shortfalls natakana zikuwe.
Mm. So after the nomination, Mheshimiwa Kalaini, you are not elected at the nomination level. The reason why I'm asking all these questions because number one, nataka watu waelewe ya kwamba watu lazima waelewe huyu kiongozi Gilbert ameenda up to nomination level, lakini kuna kiongozi ambao atakuja hapa ambao haja test, hajaingia katika nominations, hajawahi simama, ndo anataka kusimama.
Yes.
Unaelewa? So that's why I'm asking those questions, because they are very important to people of Junda. They have to know what exactly transpired on that very day of election.
And
Now, after the nomination, did you people have like a consolidated meeting between you and the current MCA? Because the current MCA was a UDA, and I remember you are contesting, eh? Yeah.
you know, unajua
Kulikuwa na mshiki mshiki kidogo. Kulikuwa na moto moto.
yes, kiongozi, unajua ukiwa mtu, mimi ni mtu nimeshaicheza mpira and always opponent after match
Eh. Mm.
mnahagiana, so sometimes nakuwa na emotions kidogo, anxiety.
Yes. Mm. Mm.
I am a human being, but niliangalia because you are in the same party and you wanted to win.
Mm. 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 Mm.
We joined hands.
Mm. Yes.
Yes, we worked together, tukapata, tukaachieve whatever we wanted to achieve.
Mm. Yes.
It's only that after binadamu, ukipata mtu ameshapata kila amepata, always forget about ile daraja ametembelea kufika upande ule mwingine.
Mm. Mm.
And with me, I'm mature enough to understand what is going on and mature enough ambapo mimi ni investor na siwezi nikachukua muda mrefu kuanza kufikiria hiki na kile, na niko na plan za kufanya.
Mm. Yes. Mm. Mm. Yes.
Mbali na hiyo mambo ya election imeenda hivyo, lakini kumbuka ni mwanabiashara, si ndio?
Yes.
Na wale watu tunaserve, wananchi wa Junda, ndio wewe hujapita that level to another level, but always utasikia kiongozi.
Mm. Mm. Yes. Mm. Mm.
And mara nyingi nimekuwa nikichip in kwa mambo mengi.
Mm. Mm.
Mimi kwa kusema ukweli, kiongozi, ukifanya your research today, nimesukuma mambo mengi.
Mm. Yes.
Kuna barabara zenye zilikuwa zipitiki kwa mfuko wangu ambapo sio account, nilinunua saruji nimeweka and nimeingia kwa record.
Mm. Eh. Mm.
Niambie MCA gani kuanzia mambo yaanze ameshai mobilize watu na aka engage wakajenga bridge in hii Junda? Niambie mimi bridge iko pale Kazonzo inasaidia watu wengi, and that is my happiness, kwa sababu sikuingia kwa ajili ya benefit of my family, nimeingia kwa ajili ya watu wa Junda, miundo misingi, zile vitu zinaweza fanya hii Junda tukapata maendeleo tunataka.
Okay. Uh-huh. Oh yeah. Uh-huh. Eh. Mm. Mm. Mm.
Kitu ya kwanza tuwe na barabara mzuri, infrastructure, tukuwe na moto, tukuwe na maji, tuangalie the basic needs za mwananchi wa kawaida.
Mm. Mhm. Mhm. So you are saying that wakati ukija katika siasa ulikuwa tayari umeshajipanga na ulikuwa tayari na projection aspect ya kwamba naenda kufanya hili na hili na hili na hili in case I'm elected, na ukaonesha ishara ya kwamba naweza fanya hii kabla hata mjanichagua, si ni kweli?
Yes. Yes. Yeah. Yeah.
Ambapo umetaja pale kuna bridge, daraja ile footbridge iko pale Kazonzo, ametaja hiyo, kuna barabara zenye ametengeneza. Now mheshimiwa, leo ukichaguliwa, ukipewa kura leo, umepewa kura na Wanajunda wakakutuma pale kaunti, alafu ufike, kuna jambo moja ambalo nataka tuelewane.
Yes.
Mombasa kaunti hakuna ward fund, na hiyo imekuwa ni kidonda ndugu, donda ndugu ambalo limefanya maendeleo katika maeneo fulani hayako sawa. Number two, kumekuwa na disconnection between the elected leader who is a governor and the other minority leader, minority elected like MCAs wa UDA na wa ODM.
Yes.
Utapata MCA wa UDA hana maendeleo, lakini ukivuka Mjambere, MCA wa ODM anafanya maendeleo. Sasa wewe kama kiongozi leo umechaguliwa na chama cha UDA, umeenda pale county, umekalia ile kiti ya minority, alafu umenyimwa miradi utafanya vipi ndugu yangu?
No. Hiyo ni swala nyeti ambapo kwa kusema kweli, brother, kuna kitu kimoja kama wanasiasa na nchi yote kwa ujumla, kwa viongozi,
Yes.
unajua competition ni kama timu hii na nyingine.
Yes.
Tukimaliza hii mambo ya maendeleo ni ya wananchi, kila mwananchi anapeana ushuru.
Yes.
There's direct tax na indirect.
Okay.
So hao watu wote watakana wapate maendeleo wote bila kubagua. And pale umeenda kurepresent watu, yeah? Na wewe pia wewe ndio una make sheria pale. Kuna njia nyingine pia, kuna engagement.
Yes.
Mzee, acha nikwambie kiongozi, wewe nikitaka kitu yeyote kwako, hata kama tulikuwa na differences, I will look for a way niweze kujua ni kitu gani naweza fanya nipate kile nataka. Na hii inazungumza kwa ajili ya wale viongozi kama gavana nini, kwa sababu kitu ya kwanza, kumbuka Wanajunda wanafanya nini? Wanajenga hii kaunti ya Mombasa, na wanahitaji pia maendeleo kama pande mwingine. Unaelewa?
Napata kabisa.
Wanataka kama ni kabro iwekwe mahali hapa, kwingine iwekwe, kama ni lami iwekwe mahali hapa, kama kwingine.
Yes.
Yes.
Sasa kiongozi, Okay.
Na bado nazungumza, najua kuna ward fund na kulingana na hii ishara nilifanya, unakumbuka there's a time kwa hii njia ya kwenda safari kulikuwa na takataka wakati fulani imejaa mpaka kwa njia, ukipita hapo kulikuwa kuna nuka.
Yes. I remember.
Mimi mwenyewe nilienda nikahire tractor na nini za kubeba ambapo sio za county, umeelewa?
Yeah.
Na ilikuwa engagement, nimetoa pesa zangu na nikapata wengine wenye wanaweza nisaidia tutoe hiyo takataka, zimesaidia mwananchi.
Yes. Yes.
Impossible road now.
It's possible.
Yes.
Yeah.
Nothing is impossible through engagement.
So unamaanisha kwamba wewe if you're elected today,
Yes.
despite being in a UDA party or any other party, na maybe the governor is elected to maybe ODM or another party in Mombasa, bado wewe unaweza bond ukatengeneza ile relationship mzuri ukahakikisha kwamba maendeleo yanakuja chini kwa mwananchi.
Yes. Manake kitu ya kwanza, nyinyi nyote, hakuna governor hajaenda na pesa yake kwa account kwa governor, ni pesa za wananchi.
Yes.
Na hii pesa za wananchi, Junda is a part of Mombasa County, si ndio? Na ile pesa inapatikana pale, that fund is public funds. Junda Mpaka ipate percentage fulani. In fact, Junda nataka ipate percentage kubwa, kwa sababu ukiangalia votes zenye ziko Junda compared to other wards ni nyingi, na bila Junda ule governor hawezi kuwa pale,
Yes. Ni kweli,
si ni ukweli hapo?
ni kweli kabisa.
Can you use the votes za Junda kunegotiate for development ya Junda? Hawa ni watu wamekutuma.
Ehe.
Kitu ya kwanza, kiongozi, kile kidogo mi napata kinanifaa.
Eh, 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 ehe.
So kazi yangu wananchi wamenipa ni kusukuma mambo ya Junda yenye itanisaidia.
Yes.
Mambo tuangalie kama mambo ya insecurity inakuja kwa sababu gani? Lack of employment. Kitu ya pili, Junda iko na potential, iko na potential nyingi sana. There's a time tulikuwa na interview nikasema kitu kila mtu ikakuwa ameenda nayo hapa na pale. Angalia Junda, ni Junda peke yake nikitembea nimeona tunaweza kula mchele. Kuna hawa vijana wale wanafanya fishing, they need to be empowered. Yeah. Huku Junda governor inatakana afikirie tujengwe mpaka na hiyo cold storage ya samaki zile zinatoka huku Junda. Wale wamama wanakimbia kutoka Kujunda kwenda kununua samaki wapi, kama kule Saizaferi kule wapi. Kwa hiyo fare wanaenda nayo, if at all kunaweza kuwa na storage huku, hizo samaki zinaletwa upande huu, si itasaidia hawa. Ile fare wanatumia kwa mambo mengine, kwa kununua maziwa ya watoto. Junda tunahitaji hospitali, not a dispensary. Junda is a population iko very high, na kwa kila kona tuangalie upande wa Kajiweni, kuje Ng'ombeni, yani ni mambo mengi tunaweza ongea juu ya Junda.
Okay. Population. Na umesema kuhusu hospitali, kiongozi, na unajua mashamba yetu ya Junda yako na challenge ya title deed.
Yes.
Na unajua kawaida county government ama national government hawawezi ekeza mahali ambapo hakuna title, kwa sababu that is one, either community wa volunteer watoe shamba.
Masha
Sasa wewe kama kiongozi utafanya vipi ndio hiyo hospitali ikuje Junda, hata kama level 3, level 4?
Junda, wacha turudi upande mwingine wa mambo kama mchezo. Tuko na viwanja, sio? Tuko na Kazonzo, kuna kule Ng'ombeni na kuna pia uwanja fulani kwa pale Kajiweni. There's a time the present governor kuna kitu alikuwa ameanza kujenga kama skuli zilikuwa mahali pale, mahali zinaweza tumika kujenga hiyo hospitali kama ilikuwa imeanza kujengwa.
It means kwamba inaweza endelea.
There's an opportunity hospitali kuwa pale mahali, eh?
Aha.
Ama uoni hiyo, eh?
Tunaona. So mmesikia kiongozi venye alivyoeleza, amewambia kwamba kuna vitu vingi Junda vinaweza fanyika, lakini I think pengine kulingana penye watu wako na ile relationship yetu na governor ndo kidogo maybe haiko sawa, lakini kusema ukweli ni ya kwamba Junda inaweza endelea, lakini shida kubwa ni kukosa ile kikapu. Unaona, kikapu kimekosekana. Alafu shida nyingine, Junda imekuwa ikiproduce watu ambao wana msimamo mikali katika kaunti ya Mombasa. Nikikumbuka vizuri, nikinukuu aliyekuwa MCA by then Junior Raphael Bwire, alikuwa na msimamo mkali kabisa, alikuwa na msimamo mkali mpaka ikafika wakati alikuwa anatafutwa katika hali ile ya kisiasa.
Yes.
Kisiasa ni ngumu. Siasa ni ngumu, ukiweka kichwa zaidi hawa jamaa bana, siasa sio nzuri. Sasa unajua Junda imekuwa ikiproduce watu ambao wako very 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 vocal pale kwa county, alafu ni watu wa misimamo mikali. Je, wewe kama kiongozi, kama hautakuwa na misimamo, kwa sababu sisi tumeona Raphael Bwire akimobilize watu hapo wakifanya maandamano. Kwa sababu gani? Hakuna maendeleo Junda. Tumeona Raphael Bwire wakati huo akipambana na wale watoza ushuru kabisa, akiwafukuza Junda, akiwaambia kwamba hamtachukua ushuru Junda. Kwa sababu gani? Hakuna barabara, hakuna maji, hakuna stima.
Kiongozi wewe sasa ukipewa uongozi unasema utarudi chini usalimie mtu ambaye anakunyima maendeleo?
Acha nikwambie ndugu yangu, kitu ya kwanza MCA is sit on a table na executive, ndio hata mchague executive, si ndio?
Yes.
Any projects mpaka nyinyi muendorse, si namna hiyo?
Ni kweli kweli.
Ni katika hii table, kama mi nakaa na wewe saa hii na kuna mambo fulani tunataka tufanye, tuweze tukaongea kwa hii table tuelewane. Kama tutakosa kuelewana, niambie wananchi hapa tuliongea, lakini naona tujaelewana, na tuache kuwa na zile feelings. Huyu vile anatoka Junda ako na msimamo mkali, sio msimamo mkali, sio kwa ajili ya hawa watu wa Junda peke yake, pia yeye yule governor anataka hao watu. Kumbuka hao watu sio wako peke yako, na hiyo maendeleo inafanyika kwa watu wale pia wamemchagua.
Yes.
So wewe unajaribu kumkumbusha pia, manake vile yeye anatembea pia naomba kura kwa watu, yeah?
Yes.
Na vile vile anaomba kura, sanaambia mambo ya maendeleo. Sasa wewe kumkumbusha, wacha tushikane tufanye maendeleo, utakuwa unafanya makosa.
Hapana,
So wanastahili kupata maendeleo.
wanastahili.
Sio ati ni kitu ya kuomba, manake wanapeana taxes.
Okay. Kiongozi,
Yes.
katika siasa za locally, county level na national politics, wewe kama kiongozi, vile unavyoangalia mawimbi, ukiangalia mawimbi unajua sahihi ya kueleweki eleweki. Wewe naona sahihi wewe unajitangaza na UDA. Leo hii kukitokea kwamba Raila ama our later Honorable Raila Odinga or tunamuita hayati Raila Odinga ambaye kwa sasa hayuko katika hii nchi yetu ya Kenya, lakini kuna chama chake ambacho kiko na nguvu, si ni kweli?
Yes.
Leo hii Ruto akisema mimi na ODM tunaenda kufanya kazi pamoja, alafu kuje kuwa na ile ambayo tunaita zoning, mheshimiwa, unasimama tena kura kweli?
Unajua huwezi ogopa, for example, ukiwa kwa timu kubwa ama uko kwa timu ndogo, huwezi ogopa kwenda kucheza kwa uwanja kwa sababu unaenda kucheza na timu kubwa. Kitu ya kwanza, president is our party leader, si ndio?
Yes.
Na mambo ya zoning ikija, pia atarudi chini, atatuongelesha, na vile atatuongelesha tutapata directive kwa kila kitu. There's guidance. Also apart from the leader, the guidance, kuna God's guidance. Because you pray to God to give you wisdom and discernment. Yeah? So kitu kama hiyo haiwezi kusumbua akili sana.
Aha. Kiongozi, nyinyi ni viongozi wa UDA na rais aliyekuwa mamlakani kwa sasa ni wa UDA.
Yes. Yes.
Elected MCA wa Junda ni wa UDA.
Yes.
SG wa UDA ni wa Mombasa County ambapo ni Mheshimiwa Omari Hassan, si ndio?
Hassan Omar. Yes. Yes.
Nominated Senator Miraj ni wa Mombasa.
Yes.
Na hesabu wote leo na wahesabu.
Na Mombasa. Ndio.
Ni nguvu gani nyinyi watu wa UDA, viongozi wa UDA mumeweka mpaka kuhakikisha kwamba hata rais anaweza leta maendeleo mashinani? Kwa sababu Ruto mimi nimemuona kuna watu wameweka nguvu kama chama, kando na kuwa yeye ni kiongozi na kila kitu, lakini sasa kuna kama political party ambapo ni UDA. Nyinyi kama viongozi ambapo mko na SG, mko na nominated, mko na elected leaders, nguvu gani mumeweka kuhakikisha kwamba Ruto pia nyinyi anawasikia kwa mashinani, ama project imekuja kwa mashinani, ama tuseme hii UDA yenu ni ya kwa hewa tu, mkikutana meeting basi?
Sio kwa hewa. Kwa kila jambo najua kuna wakati fulani kuna mambo, wacha tuangalia haya Raila Odinga.
Yes.
Kuna mambo alikuwa anayafanya lakini watu wako wanayaona. Lakini wakati ameenda wameona wamemiss mambo mengi.
Mambo mengi haya.
Wacha nianze na hapa. Tukuwa na kiongozi wetu kama, wacha niseme, Honorable Sarai alikuwa anaongelelea mambo ya port. Wakati tulikuwa tumepelekwa kuna dry port wapi Naivasha, tukaongea yard hizi ma CFS zote zilikuwa ziko dry, unakumbuka hiyo swala liliongelewa sana, lakini rais wakati alichukua mamlaka tumeona kazi imerudi.
Naivasha.
Hiyo si ni plus ama ni minus?
So inamaanisha hiyo ni nguvu ya Sarai.
Si kulikuwa yeye ako kwa dining table na rais wanaongea mambo ya Mombasa. Tumeona watu wajai pata position zenye zijawahi patikana Mombasa zimepatikana, sio? Watu wamekuwa no appointed hapa na pale, si ni ukweli?
Okay. Na je, kama Junda, to be specific, nyinyi Junda mko wengi na mko very vocal. Ni nani alikuwa appointed na chama cha UDA kwa mfano kama katika national table ya kwamba huyu ni mtu wetu wa UDA amepelekwa pale ofisini kwa rais ama amekuwa appointed mahali fulani anafanya kazi kupitia ile nguvu yenu ya UDA ya Mombasa?
Nakwambia jambo fulani, mko kwa class, mko wengi, lakini wakati mitihani inakuja kuna wale wanapita, si ndio? Wengine wana maybe wapiti vizuri, lakini there's always next time. So kulingana na nafasi, hata juzi mwenzetu mmoja amekuwa appointed Mayaka, umeelewa? Na amekuwa kwa timu yetu. So si ajabu kesho usikie Gilbert amekuwa appointed.
Oh.
Nitakuwa niko among hizi our term ijaisha 5 years.
Okay.
Sasa tusianze kuongelelea mambo mengi kwa siku ya leo. We still have a chance. Eh?
I still have an opportunity kweli kweli.
There are many opportunities na viongozi wetu wenye wako mbele wanaangalia na wanaona.
Okay. Wanaangalia. Wanaona.
Always kuna complaints hapa na pale, lakini hata wewe ukichaguliwa siku ya leo huwezi tengeneza hii nyumba kwa siku moja.
Ni kweli.
Yeah, katika ile criticism unajua kweli kuna kitu fulani mahali unastahili urekebishe.
Jambo ambalo ningependa pia kulimalizia zaidi ni kwa sababu tuko na UDA pia, unajua ODM pia imekuwa na mshtuko kidogo, kumekuwa na shake off kidogo, na pia UDA kuna shake off, especially Mombasa.
Yeah.
Kuna kikundi cha Sarai na kuna kikundi cha Mohamed ambapo ni Jicho Pevu.
Yes. Yes. Kweli.
Je, hawa watu wawili kama nyinyi wana UDA, unaona kiongozi, mnaweza, kuna mbinu mnaweza tumia mkawaregesha pamoja wakafanya kazi pamoja, ama ilishindikana? Kwa sababu unajua kutengana kwao kunaweza changia pakubwa sana kukosa vitu vingi, na pia wakikuja pamoja wanaweza saidia pakubwa sana.
Mambo ya siasa ndugu yangu ni mambo, hakuna chuki ya kudumu. Si ajabu uone leo wamerushiana maneno na kesho waone wamekaa pamoja, wanatuambia this is now the direction. So hiyo isikusumbue sana, isikusumbue sana upande wa siasa.
Nasema hiyo ni mambo ya nyumbani.
Ni mambo ya nyumbani sasa hiyo tutatengeneza.
Kunaweza waka moto, unajua
It's like unaona mara nyingi unakumbuka nimemshika MCA mkono kila tukienda ile wakati, hata ni kwa resources nikatoa hata gari zangu kazunguka naye hapa na pale.
Yes.
But this time, but sijasema ni adui yangu, we are friends. Wacha chance yake iko, wacha afanye kazi. Muje muulize ulifanya nini?
Ulifanya nini?
That's accountability. So mkinipatia hiyo opportunity, watu wa Junda wakinipatia,
Pia wewe utafanya yako, sio?
nitafanya, hata nitafanya nikiangalia yule mwingine amefanya. Nataka kuacha legacy hapa Junda. Mtoto wangu siku moja mtu akimuona mwambie babako alitusaidia hiki na kile.
Yes.
Umeelewa? For example, ile bridge nimekuambia, ile bridge unafikiria itaisha leo? Hata next hiyo nini, next election hiyo term ya miaka 5 itakuwa bado iko.
Hii ni next, itakuwa tu, itakuwa iko, itakuwa bado ile ya.
Yeah. There's also other things. For example, my good friend Ibra, leo Pesa kidogo unapata, kuna insecurity, kuna sehemu hata watu waoni nini mwangaza kwa barabara.
Mm. Mm. Yes. Yes, yes.
Ukiwa ukinunua zile taa za sola uwawekee mali itakuwa vibaya.
Mm. Mm. Ah, si vibaya.
Na mimi nimefanya moja mbili tatu.
Umefanya jambo zuri. Ah. Okay. Ehe.
Kuna wale wanabiashara hapa, mimi mwenyewe nilinunua hizi taa za kuchaji na visola ndogo ndogo nikawapatia, zinawasaidia.
Mm. Mm. Ehe, ehe, ehe.
Sasa tuangalie, unajua uchumi wa mahali ni muhimu sana.
Haya. Eh.
Ndio maana tunaenda ina competition, tuone tunaweza fanya nini kubadilisha pale mahali, sio kubadilisha maisha yako.
Eh. Eh. Yes. Yes, yes.
Wacha nikwambie, sio mambo ya kubadilisha maisha yako, ni kubadilisha maisha ya wananchi wasiojiweza.
Mhm. Mm. Ya wananchi. Mhm.
Wale wewe ni sauti ya wananchi.
Mm.
Kuna mtu hawezi pata nafasi ya kuongea na governor,
Mm.
umeelewa?
Yes, yes.
Lakini kupitia kwako unamzungumzia,
Mm, mm,
Namzungumzia,
mm.
Kama kuna opportunity na ukuwe na segments ya hii nini Junda.
Mm. Okay.
For example, na mambo huwa inasumbua akili, mambo ya basari, mambo ya opportunities.
Mm.
Napata vile nimeingia na watu wananiangalia kama Mbara ama Waingo ama Mluya.
Mm. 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 Mm.
Sasa Mluya nisaidie Waluya, hiyo inatakana itoke kwa akili ya kiongozi yeyote.
Eh. Haya.
Sasa ukiingia, kuna unajua hii Junda ni size gani, na kila mahali kama kuna chances 10, make sure umebalance, make sure umebalance, umechukua kila mahali.
Mm. Eh. Mm. Mm. Ehe.
Mtu akuuliza swali ng'ombeni, unamwambia angalia huyu,
Ehe. Mhm. Mhm.
Na wewe kama
So umesema wewe katika upande wa kazi ikitokea kwa mfano ukichaguliwa utakuwa na balance.
una balance.
Okay, jambo zuri sana.
Na si ati hiyo wakati ikitokea, angalia sasa hivi mimi nikipata contract mahali, njoo ufanye research, sikia tu
Mm. Mm. Ehe, nitafanya research yangu kabisa.
niko mahali fulani, njoo tapata Mjaluo yuko pale, tapata Mluya yuko pale, tapata Ngiriama Mijikenda yuko pale, na tunafanya kazi kujenga uchumi wa nchi kwa pamoja.
Nitafanya research. Eh, eh, eh. Mijikenda yuko pale. Yes, yes. Eh, na hiyo ni familia zinasaidika.
Zinasaidika.
Okay.
Haya, wacha nimalizie kitu.
Mheshimiwa, jambo la mwisho kwa yes, yes.
Fanya research, njoo kwa shule yangu, tembea siku moja, Vibris.
Mhm. Ehe. Pale pia Breeze. By the way, pia mimi pia ni mzazi pale. Usisahau.
Asante. Na vizuri, we ni mzazi.
Eh, mimi pia ni mzazi pale. Sasa eh, eh,
Sasa wewe angalia, umeshakuja pale na it's also another unique mahali, naambie shule ngapi shule hapa Junda, mtoto ameshakwambia pale mahali, si kuna breakfast ya watoto, si kuna lunch ya, lakini ukiangalia ile school fees ukicompare na whatever I'm offering,
eh, mm, mm. Yes, kunayo. Yes, yes. Eh, ni kidogo.
eh?
Eh, inasaidia mwananchi.
Kwa sababu gani?
Eh,
My intention ni nzuri kwa ajili ya wanajunda, yeah.
eh, ya wanajunda, yes, yes. Mm, mm. Sasa mheshimiwa, hebu eleza wanajunda jambo lako la mwisho ungependa kuwaeleza, kuambia kwamba jambo gani ungependa kueleza wanajunda wanapoenda katika kura, wanapopiga kura, wanapozingatia kuchagua kiongozi, ni vigezo gani wanafaa waangalie? Liwe jambo lako la mwisho kwa wanajunda.
Unajua ukitaka kwenda interview ya kampuni mahali, unafanya research, ujue ile kampuni ilianza vipi, imeendelea vipi, ikafikia mahali imefika.
Yes. Mm-hmm. Mm-hmm. Yes.
Mimi ni mkaaji wa Junda na kukaa hapa, nimeinvest Junda, nimeandika watu wa Junda,
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
na madhumuni yangu, my intention ni ku make sure Junda
Mm-hmm. Mm-hmm.
kuna outlook nyingine,
Okay.
wakuja waangalie huyu kuna kitu gani anafanya, waangalie familia yangu inaishi namna gani, kuna mkokoro.
Mm. Mm.
Haya, wale wananifanyia kazi, kuna mikokoro fulani na wakorofisha. Haya, wakinipa Junda
Mm.
nitaleta hii amani. Mbali na hata hiyo mambo ya uongozi wa kuwa nini, sijafika kaunti, lakini kuna vitu vingi nafanya, eh?
Mm. Mm. Mm.
Wakati mwingine pia mimi ni kiongozi wa kanisa, siwezi sahau kusema hii, eh?
Okay, kabisa.
Eh? Na nina counsel watu wengi, eh?
Mm.
Na counsel watu wengi wakati kuna mambo moja mbili imetokea, eh?
Mm.
Na kama kiongozi, hiyo ndio vitu nastahili ufanye, ya?
Mm. Mm.
Mambo ya kutafutana kisiasa hiyo ya hapana.
Mm.
Wacha let us be busy, watu wa Junda tuwaulize kura kwa unyenyekevu.
Mm. Mm.
Na kitu ya kwanza watu wa Junda natakana waelewe, mimi nikikupatia pesa ndio nipigie kura, hujajiuliza maswali, itakusaidia.
Mm. Mm.
Wacha ni create opportunity, upate mahali, upate mwenyewe ndoani ya kutoa samaki ikusaidie.
Mm.
Na nikikupatia 1000 ndugu yangu saa hii utachukua nayo muda gani?
Hiyo hata
Lakini nikikwambia hii 1000 twende nikununulie mayai, wacha ni for example, itakuwa grade ngapi? Kama mbili. Nakwambia hey bwana, kuna njia kama bado tunatafuta chance ya kufanya,
mm.
unaweza jikeep busy na hii, nunua mayai grade 2, chemsha, tafuta ndoo, tembeza, watu watakula. At the end of the day umepata kitu hapo, umeelewa?
Mm. Mm. Asante.
Tunahitaji kuwa na engagement na awareness pia na hao watu wa Junda, tuelezee vitu ndogo ndogo wanaweza fanya, ya
Mm. Mm. Mm.
ndio wajimudu waweze kulisha familia yao.
Asante.
Hiyo ndio tunaweza sema. So wanajunda, mimi nawauliza 2027 niko na sio kwa ajili ya kuwachezea ama ku benefit my family.
Mm. Ehe.
Nataka Junda ikuwe different na niko ready kuengage the leadership elected, tuone tunabadilisha, yaani kwa pamoja tunaweza.
Yes. Okay. Wow. Junda TV. This is the hot seat. Mumesikia vile kiongozi amesema. Amesema yeye heri akupe ndoano kuliko akupe fedha. Wanajunda, nyinyi ndio wasikilizaji, nyinyi ndio mnaona, nyinyi ndio mtadecide. Sisi kazi yetu kubwa kabisa studio ni kuwaletea viongozi wenu wafanyie kazi, wawaeleze jinsi watakavyofanya. Mmekuwa na mwelekezi wenu Ibrahim Kennedy katika studio zetu za Junda TV. Ningependa pia kueleza kwamba usisahau kusubscribe, na katika hali ya biashara pia tunafanya mauzo ile ya biashara tunafanya, na pia tunatangaza matangazo tofauti tofauti. Pengine kuna tangazo lako unataka tufanyie documentary katika biashara yako ipate mauzo mazuri, unaweza kupigia simu, namba inawekwa pale, utasubscribe alafu utapiga hiyo namba na utapata atakaye kuelekeza zaidi. Pia ukihitaji kama una function yako pale mtaani, una function yako ya siasa, una function yako ya harusi, tunaweza fika pale tukaiweka katika mitandao yetu ili ionekane ya kwamba kulikuwa na harusi Junda ya kukata na shoka. So asanteni sana na Mungu atubariki mpaka tutakapopatana tena katika hizi studio zetu za Junda TV. Nimekuwa mwenzenu Ibrahim Kennedy, na karibu sana kiongozi, na sema asante sana,
Mimi nashukuru sana, ile kazi mnafanya ni nzuri na your intention so good and kile kitu naombea wanajunda, Mungu awalinde katika hiyo holiday, awaepushe na yote mabaya.
asante, asante. Na mimi unikumbuke mheshimiwa.
Na kukumbuka nikisema wanajunda, wewe ni mmoja wanajunda.
Na unajua leo kuna mheshimiwa lazima nipe mokoto.
Hiyo ndio. So tunaombea Junda, Mungu awalinde na awaletee viongozi watabadilisha Junda, watoto waweze kusoma.
Yes. Yes. Asante.
Sitaki kuongea mengi mengi, tutazungumza tukienda round.
Kiongozi ako na upendo mwingi kwa watu wa Junda. Amesema mpaka good night.
Ndio, ndio hivyo. Good night.
Asante. Asante kwa mwelekezi wetu upande wa pili amekuwa ni Boni mwenyewe katika huyo ndo director wetu upande huo wa mitambo anashikilia pale, na tunakushukuru Boni kwa kazi unayofanya mzuri, kwa sababu kazi yote umeielekeza vizuri.
Thank you.
Najua kwamba wewe ndio umekuwa mwelekezi wangu upande wa pili, upande wa studio. Nashukuru sana, Mungu akubariki.
Asante sana, nashukuru tena na Mungu awazidishie na ajenge hii kuwe studio kubwa tuweze kuandika wanajunda.
Amen. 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 Amen.
Junda TV.